Babe, mimi ndo natoka, tutaonana baadaye basi.
Take care. Sawa. Halo?
Halo.
Niambie umefika?
Baby, mimi na ujauzito wako.
Yaani leo leo una ujauzito?
Ndio, uko wetu sisi kizazi chetu kipo chini.
Uzazi wenu kizazi chenu kiko chini.
Yaani kipo karibu sana. Kwa mimi kushika mimba hata kwa siku moja tu nashika.
Okay, sawa. Kwa hiyo
Hebu naomba uje hapa Mwembeni mara moja, maana mwenzio najisikia kichefuchefu, nasikia kutapika, niko ovyo ovyo. Shemeji, hebu njoo hapa Mwembeni, mwenzako haiko sawa.
Shem. Haya sawa. Nakuja shem.
Nakwambia hiyo nguo nzuri shoga yangu, mimi siiachi.
Mungu wangu.
Yaani tunavyotoka hapa tu.
Mimi mwenyewe. Hey.
Kwa shemeji. Shemeji.
Shem.
Ndio. Allah. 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 Hivi alianza kujisikia vibaya toka saa ngapi shemeji?
Kwanza shemeji hongera. Umejua kumtuliza shoga yangu kidawa jamani.
Nilijua tu. Ukwetu ndo ulivyo. Hata mjomba wangu Amadi Kijicho ukigusa tu umenasa.
Yaani wewe hapo cha msingi umzingatie tu. Sinajua tena mambo ya ujauzito yanataka ukimzingatia tu. Mbona anatulia yule, hana shida.
Nimemuweza. Sasa hivi niwe ni 50,000 vipi? Sina mtosha?
Shemeji, 50,000 mbona ndogo hivyo? Si unajua mambo ya kliniki sijui nini, mambo kibao.
Aha, masuala ya kliniki. Basi naongeza 10,000, 60,000.
At hata hapo anaweza akajibana bana ni matumizi, namsaidia.
Sawa. Hizi hapo. Sawa.
Asante shemeji.
Nimemkomesha eh?
Hana.
Sasa mimi sitaki kujichoresha. Oa, wewe kidawa. Mimi hivi basi matumizi hela ya matumizi ya.
Asante.
Ah, baadaye. Ah. Komesha. Sawa bwana, vipi shwari? Mwanangu, hivi wapi naweza nikapata mashati ya watoto ndugu yangu ya bei ndogo?
Mtoto kama miaka mingapi?
Mchanga tu anayetegemewa.
Anayetegemea naye hajazaliwa.
Bwana, yaani ngoja nikwambie kitu. Wewe ni mwanamume mwenzangu, siwezi nikakuficha, sawa? Yaani kuna mwanamke alikuwa ananisumbua muda mrefu. Sasa leo akaibuka geto. Yaani huku na huku mwanangu hivi anachomoka, kafika kwao ananiambia na ujauzito.
Yeye leo ana ujauzito.
Leo kizazi chao kiko karibu, anasema kwao.
Acha uboya wewe, unaibiwa wewe.
Na acha wivu kenge wewe, tusiambiwe ukweli, watoto mnapenda muwe nao nyie.
Changamka, amka.
Allah.
Achunchwe. Ningekuwa na pesa ningenunua dunia. Palima. Oa, ningekuwa na pesa kuna watu wangelia. Kwanza ningenunua Ikulu nipeleke kwetu, raia wote ningewatembeza peku, airport nayo ningefugia kuku, watu wote wangelala mchana, kazini usiku.
Mtake msitake.
Kiru. Na vile masikini sisi tukipata kulia mbwata, ningamkia Masaki kulala Dubai, chai yangu Marekani kulala Katari. Jamani, mbona mtakoma? Muulize mhudumu. Dada chonywa.
Jamani, na story nataka niwasimulie. Oh, story nzuri nataka niwasimulie. Jamani, na hadisi nataka niwahadisie. Oh, hadisi hadisi tamu njoo niwahadisie. Ni story yenye huzuni, simanzi na kilio. Kabla sijaianza naomba tega sikio. Story ya mtoto mmoja aliyeacha kilio. Ni story ya kweli, siyo video. Alisikika mama mmoja akilia, "Idi mwanangu, lakini Idi wewe nilikwambia au kusikia mwanangu." Mama uso kavimba, presha ikapanda, ikabidi wampepele, wengine wanamkanda, watu wengi walishangaa, wengine wameganda. Idi kaanza lini? Mbona wala hakuwa hivyo.
Jamani, hivi Bara MC awambie nini muelewe? Nyimbo nzuri zenye stori nzuri kama hizi za kuelimisha hamtaki kusikiliza. Mnataka stori ya Hasani, si ndio manake? Si ndio? Bara MC. Baba, hii umetisha.
Oh my God.
Hii umetisha ndugu yangu. Si majeuri tu hao. Nyimbo mnaisikiliza mnaipita. Unasikiliza kidogo tu. Kinaidi mnao kibao mtaani.
Yes.
Hivi Bara MC awatolee nyimbo gani nyie msikilize? Mimi nimeipenda. We kichwa ngumu. Roho mbaya tu ya kujikunja, utafanikiwa nini kama unapinga vitu vizuri wewe? Ndio mnakasirisha wasanii wanaamua kujiimba. Mama Amina. Ah, si ndio mnavyotaka. Wataimba sana afu mwalaumu wasanii kwa sababu wanaimba nyimbo nzuri hamtaki kusikiliza. Wafanyeje sasa? Na mkimkasirisha Bara MC atarudi kwenye uhalisia kama zamani. Aanze kukaba sasa. Si mnavyotaka. Kama naimba nyimbo nzuri, wanasingeli wanaimba nyimbo hazielimishi. Hii haielimishi. Roho tu mbaya, hata kucomment kwenyewe hapo chini unashindwa kucomment. Unashindwa kuwa na roho mbaya wewe. Mnaenda YouTube huko kasikize story ya hii.